Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika malezi alikuwa akiwalea Waislamu, alikuwa akiwaambia katika maisha yenu ya kawaida, idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, siku yoyote atakapokujieni mheshimiwa wa watu katika vikao vyenu, nchi yenu, basi nanyi muheshimuni. Na katika kuifanyia kazi hadithi hii hapa msikitini leo pia amehudhuria mmoja katika waheshimiwa, na mimi ningependa tumkirimu spika wa bunge Mheshimiwa Kificho aje huku mbele akae pamoja na wazee wenzake. Mheshimiwa, karibu mbele huko. Hadithi ya Mtume tunaifanyia kazi hapa hapa kabla hatujaenda mbali. Mbona inavuma sana, punguza. Mwekee mheshimiwa nafasi yake. Asante. Watukufu wa Islam, haya ndio yalikuwa malezi na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu yoyote ambaye anaheshimika katika jamii, anapokutembeleeni napaswa kumpa heshima yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani akasifika kwa sifa, si kwa utajiri wala si kwa sababu ya watoto wengi. Alisifika wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko katika tabia ambayo ni tabia ya kupigiwa mfano, ni kubwa mno. Mabadi, muthul, qiyam ndo alizosifika nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena siku hiyo alipotoa hadithi hii, alikuwa ameingia katika nchi ya Madina mfalme ambaye wala hakuwa Muislamu. Sikwambii mtakapojiwa na mtu ambaye ni Muislamu. Huyu mtu ambaye hakuwa Muislamu lakini alikuwa mfalme katika nchi yake. Kwa hiyo watu wake wakimtukuza, wakimheshimu, wakimtii. Mtume akamwambia huyu ni mheshimiwa wa watu, sio huko kwao anaheshimiwa, hapa sisi tunamdharau. Huko raia wake wamempa cheo kikubwa, wanamheshimu, sisi tukawa tunamdharau yeye, ni kuwadharau wanadamu wengine. Kwa hiyo Mtume ndio akatoa kauli, huyu ni mheshimiwa wa watu. Kwa hiyo idha atakum karimu qaumin faakrimu, siku yoyote nakwambieni, atakapo kujilieni mheshimiwa wa watu mheshimuni. Ndugu zangu, tumebahatika tena kukutana tukiwa hai katika Masjid Afra katika Ramadhani hii ya mwaka 1432 Hijria. Wengi wameshakwenda mbele ya haki, sisi Mwenyezi Mungu ametuchagua tumebaki. Tushukuru kwa kusema alhamdulillah. Katika darsa yetu leo tutaisoma hadithi moja ambayo ni hadithi ikisomwa mbele ya Waislamu inatia hofu, na kwa baadhi ya watu ambao hawatoifahamu vizuri hadithi hii wataona kama inakatisha tamaa. Hadithi ni nzito sana kwa kuisikia, lakini ina mafundisho makubwa kama kawaida ya maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ameipokea na kuisimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ni sahih. Anasema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, Alituhadithia siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni mkweli aliyesadikishwa, hasemi uongo wala hasemi kwa utashi. Maneno anayoyasema ujue kwamba ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu amemfunulia, akamuondoshea pazia, akamuonyesha mambo, akayazungumza. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume. Lakini ukimsoma Mtume unapaswa kuchagua au unapaswa kufahamu baina ya mambo mawili. Kuna baadhi ya mambo kana nabiyu yatasarrafu kanabi, Mtume alikuwa akiyafanya kama mtume, na kuna baadhi ya mambo kana yatasarrafu nabii ka insan, alikuwa mtume akiyafanya yale mambo kama ni mmoja katika wanadamu. Na sasa sahaba walikuwa wanazijua hali hizi. Kuna baadhi ya mambo anayafanya kama mtume na kuna baadhi ya mambo anayafanya kama mwanadamu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna nyakati nyingine masahaba walikuwa wakimuuliza, ya Rasulullah, je, hili unalotuambia ni katika mambo ya rai na katika mambo ya mawazo, au unatuambia jambo ambalo Mola wako amekuambia kadha kadha kadha? Kwa maana hiyo wanauliza, je, hapa atatasarrafu kanabii au tatasarrafu ka insan? Unafanya mambo hapa kama mtume au ni kama mtu aliyokamilika akili ambaye tunaweza kumchallenge au kumnakish, yani kumuuliza na kumhawir. Mtume alikuwa anawaambia hapa ni amri kadha au hapa ni amri kadha. Mfano wake katika vita vya Uhud, Mtume alikwenda sehemu akasema, hapa kambi yetu tuweke hapa. Wale wakamuuliza, ya Rasulullah, Mungu amekwambia hivyo au unatuambia wewe tu kwa mawazo yako, kwa hisia zako, kwa uhodari wako wa kivita tukae hapa? Mtume akasema, la, hii ni makida, ni katika mbinu tu ambazo nimeziona mimi, Mungu hajanituma kuwa hapa. Alharbu walmakida, hivi ni vita na vitimbi fulani fulani tunavyofanya kwa ajili ya maadui zetu. Basi wakamwambia Rasulullah, kama ni hivyo, hapa sio mahala pa kukaa, bora twende kule. Rai hii nahisi kwamba twende sehemu nyingine, na mtume alikuwa anakubali. Mfano mwingine ni wakati Mtume SAW salam alipowekewa sahani ya chakula, akaona nyama nyeupe nyeupe. Wakati wameshaosha mkono nataka kula, Mtume akauliza, ni nyama gani? Wakamwambia huyu ni dhab. Dhab ni kenge. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaurudisha mkono, hakula tena chakula kile. Waliozunguka sahani ile walikuwa wanakula kila siku. Baada ya kurudisha mkono Rasulullah, wale wakauliza, haram? Ni haramu hii ya Rasulullah? Akasema la, lakini naona mnyama huyu katika ardhi yangu mimi hakuwepo, naona nafsi yangu inaniambia nisile, lakini hakusema ni haramu. Kwa hiyo wengine wakaendelea kula. Kwa hiyo ingekuwa pale anatasarrafu kama nabii, ingekuwa hakuna tena ruksa ya kula, mtume kishakataa kula, lakini akawaachia wengine waliokuwa pale na akina Khalid walikuwepo, wakapiga nyama ile. Ndio maana nikasema kuna mawaqif katika historia imejaa vitu kama hivi, lakini mtume alikuwa hasemi kwa utashi wake katika amri ya sheria na tashrii. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Wan najmi idha hawa, na apa kwa nyota itakapoondoka katika mawaqifu zake na kwenda sehemu nyingine. Kiapo chake hapa ni nini? Nini jawabu alqasam? Ma dhalla sahibukum wama ghawa, hakupotea Muhammad wala hakuwa ni mwenye kuingia katika njia ambayo sio.
Wama yantiqu anil hawa, na wala hazungumzi utashi wa nafsi yake kwa matamanio tu. In huwa illa wahyun yuha, analolisema ni wahyi Mwenyezi Mungu amemfungulia. Allamahu shadidul quwa, aliyemfundisha ni yule mwenye nguvu Jibril alayhi salatu wassalam. Tunachotaka kusema, Abdullah ibn Mas'ud anasema hadathana Rasulullah wa huwa as-sadiqul masduq, alituhadithia Bwana Mtume naye ni yule sadiq masduq, mkweli aliyesadikishwa. Akatuambia hadithi hii, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hakika mmoja wenu ukusanywa umbo lake hutengezwa katika tumbo la mamake. Akamkusanya Mwenyezi Mungu kwa muda wa siku 40 akiwa ni tone la manii. Mtume anaelezea mambo ya ilmu al-ajinna, embryology, na mambo ya sayansi na biology, wakati hakusimama mbele ya mwalimu yeyote katika walimu wa duniani. Utashangaa namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa mambo ambayo leo karne ya 20 baadaye ndo wanayavumbua. Na unaposema kwamba Uislamu unakwenda sambamba na sayansi au na wakati, unakuwa unakosea. Qur'ani haiendi sambamba na wakati. Qur'ani iko mbele ya wakati. Qur'ani iko mbele ya elimu, kwa sababu elimu haivumbui kitu. Elimu inakuja kuvumbua kitu ambacho Qur'ani imekwisha kukieleza. Sasa Qur'ani inakwenda iko mbele ya wakati. Qur'ani ilipoelezea habari ya muwasalat, transportation, communication, Mwenyezi Mungu alisema wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazinatan wa ya'lamu ma. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuombieni nyie farasi, al khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun, na anaumba msivyovijua. Kataja vyombo vyenye kupandwa wakati huo, transport, usafiri. Sasa usafiri uliotajwa hapa ni farasi na nyumbu na punda, khaila, bighala, hamir. Hamir ni jamu ya himar. Hivi vyote navitaja kwa ajili gani? Litarkabuha, ili iwe ni usafiri wenu. Sasa usiyefahamu utaona kweli Qur'ani imepitwa na wakati. Inazungumzia usafiri wa punda na farasi na nyumbu, wakati sisi tunazungumzia qitar saria, train zinazokwenda speed, au Boeing zilizokuwa, au jet au ndege za kisasa, unasafiri kwa masafa machache sana, bisuratin haila. Bado Qur'an inazungumzia punda, farasi na nyumbu, imepitwa na wakati. Lakini tizama mwisho wa aya Mwenyezi Mungu alivyotaja khaila, bighala, hamira litarkabuha wazinatan, alimalizia na neno la ajabu la kuonyesha kwamba Qur'ani daima itakuwa mbele ya wakati. Anasema katika mnasaba huo wa transportation na communication, wa yakhluqu ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anaendelea kutengeza muwasalat, vyombo vya usafiri ambavyo sasa hivi nyinyi hamuvijui, mtavijua baadaye huko, mtaviona mbele ya safari. Na kweli wakati huo akina Abi Huraira hawajui kama kutakuja Boeing, hawajui kama kutakuja madege hayo makubwa makubwa, hawajui kwamba kutakuja qitar, train hizo, hawajui akina Abu Huraira kwamba zitakuja ndege ambazo ndani ukiingia utashangaa namna ya dhakhama na jamala na hali halisi ya uhandisi katika chombo kile, halikuwa hawajui. Lakini aya ilisema wayakhluqu ma la ta'lamu, na yakhluqu ni future tense, ni fi'lun yufidu almustaqbal huko. Sasa hii aya iko mbele ya wakati, na hata sisi wa leo bado aya hii inafanya kazi, kwamba kuna vingine katika vyombo vya transportation ambavyo sisi hatuvijui.
Huko watakuja kuvijua wenzetu baadaye. Qur'ani bado itakuwa inakwenda na wao iko mbele.